Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Tayari. OIRH hapa hivi mbele ya kamera, kizazi sana kwa washikaji ambao bado tumezidi kupeana shout sana, au sio? Tuko maeneo ya Kili Mao, au sio? Issue ni moja tu, Miss na Mr Northern Zone, afu tunaona washikaji wengi kinoma wamefika maeneo haya hapa hivi. Yote ni wazee Madrexa wa Tasha Generation, au sio? Yes, washikaji wametulia kizazi sana, au sio? Watu wametupia unga mwingi, ujanja mwingi. Oya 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 oya, wazee ni aje? Ni kizazi gudi, au sio?
Kama kawa, kama sana mwana.
Tunaishi nao mzee, unaitwa nani mzee?
Oya, Joe Montego hapa mwanangu.
Joe Motel, au sio?
Joe Montego mnyama.
Umekuja kuangalia mikato ya Miss na Mr.
Kama kawaida, kama kawa.
Oa oa, unaniambiaje hii event ya leo?
Oya, safi safi mwanangu, tumejiandaa nini, tuna ball out kama kawaida.
Au sio?
Show
Leo mwanangu unapanda jukwani au design fulani umesindikiza washikaji.
Oya, unyama sana sana.
Unyama mwingi, Madrexa.
Unyama mwingi mwana. Oya, kuflex mwanangu, si unajua?
Oa mzazi ni aje?
Kama kawaida man.
Naona mwanangu hapo umetupia nini hapo kichwani nini?
Good, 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 good. Nakubali man.
Oa ERWH unaongea naye hapa ni Eri, wewe unaitwa nani mzee?
Naitwa Michael mzee.
Michael, sio? Issue zima hii hapa ya Miss na Mr katika chuo cha Mokops, lakini pia ni issue ambayo inatengeneza tiketi kwa Miss Northern Zone.
Miliki boya. Oya, oya.
Unazungumziaje mzee usiku wa leo?
Kwa siku ya leo mimi nataka tukuone ushindi mkubwa unaenda Moku. Tunapata misi aliye bora, misi nzuri, misi. Yaani ya hivyo.
Miss mwenyewe au sio? Vipi sasa kwa washikaji wakati kwa washikaji ambao wana mbavu fashion killer.
Naomba tuwakatishe ndani hapo.
Tutazamie makubwa au sio?
Ya.
Au sio? Tuko Mountain na hapo hivi ni kwenye red carpet fulani hivi amazing ya kupigia picha. ERWH, kumbuka hiyo hiyo. Sister, mambo.
Niko poa.
I saw umedamshi kinoma noma, hii tonight ni amazing sana kwako.
Ya, asante.
Umewaka. Ah, hii bigo una fashionist nani una design nini?
Ah, no, nimekuwa nimejivalisha mwenyewe kabisa.
Mwenyewe. Ah, hii kiatu yako hii, eh? Shingapi hizo?
Juu mpaka chini ni almost 200,000 tu za Kitanzania ya.
200,000. Oya, tunaishi nao. Unajiita piskali alafu umevaa mtumba wa Mamori kwa 20,000 tu umependeza. Hapana bwana. Sister, event ya leo unaichukuliaje Miss na Mr katika hichi chuo, lakini ni issue ambayo inatengeneza ticket sasa kwa watu kiingia katika ile Miss na Mr Northern Zone kwa upande wa vyuo wakati na wajui.
Yeah.
Inachukuliaje issue ya leo?
Sisi kama Kismaty TV tunaichukulia ni chachu ya kuelekea tarehe 31 mwezi Julai, ambapo na imani ndio itakuwa kilele cha kumtafuta mlimbwende.
Yes. Mwezi Julai, yes. Ndio kilele, lakini pia kuna ile kale ka event ka tarehe 26 kale ka nusu finali.
Yeah. Tarehe 26 itakuwa tunasema kama ni pre. Kwa hiyo tarehe 31 ndo tutapata mlimbwende ambaye atawakilisha kanda ya kaskazini, nikiwa namaanisha Tanga, Manyara, Arusha pamoja na Kilimanjaro.
Kanda kaskazini.
Kwa Kilimanjaro ndo leo ambapo tunamtafuta yule mlimbwende ambaye ataenda kuingia siku ya tarehe 26, ambapo tarehe 31 ndo itakuwa final ya kupata yule yeah.
Yes. Ndo leo yule mwenyewe ni yule mwenyewe yule, au sio? Event ya kijanja kinoma noma, au sio? Nilikuwa namtafuta mwandaaji wa event yuko wapi, lakini kuna brother hapa ameniambia wadogo, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa tuongee. Brother, heshima yako, mambo vipi mzee?
Shwari mzee, niambie.
Ni kuri kabisa.
Poa sana, nipe habari.
Brother, hapo unaongea na brother Eri au ERWH. Mimi naongea na brother nani?
Tumaini Maleto.
Tumaini Maleto.
Yes.
Event ya leo inaonekana kuwa itabamba kinoma kwa sababu watu washaanza kuwa hai mapema sana.
Balaa.
Event mbona ya tofauti mzee, unaongeaje hapo eh?
Mi nadhani kitu kikubwa kwanza tuna mdhamini mzuri ambaye mdhamini wetu pia anaheshimu sana vijana na anawekeza sana kwenye vijana, na kama Mr.
Mzuri au sio? Sawa. Nakubali.
and Miss Moku leo imekuwa ni event ambayo nadhani ni kubwa kwa Moshi nzima katika vyuo kwa mwaka huu wote.
Ya historia. Katika sawa.
Sijui kama kuna chuo kingine kitaweza kufanya kikubwa hivi.
Na sidhani kwa sababu kwa naongea na wanasema bwana hawajazoea kumuona jina lako ndani ya hii.
Hajazoea, umeona Sankankara iko ndani.
Mwandaji.
Yes.
Unaongea na ERWH yani Eri, wewe unaitwa nani?
Naitwa Dori.
Ah, ndio uko mbele. Ah, jamani jamani nyie. Event hatari sister.
Hey.
Umependeza.
Thank you.
Una kawanja fulani fulani hivi kama kaka nani lika Rosary eh?
Yeah.
Nikuulize swali moja la kizushi eh?
Uliza.
Unaonekana leo uko single, that's true?
Uko single leo and mimi naenda kupata company. Hebu wathibitishe.
Nahisi wameweka maandalizi vizuri, maana mpaka sasa hivi watu ni wengi, wamependeza.
Na bado watu wako kule getini wanaingia tu.
Yaani watu ni wa kutosha, nyomi kama yote. Kwa hiyo watu wategemee mambo mazuri kama hivi, unaona watu wanaanza kuingia nini.
Yenyewe. Kama hivi, au sio? Kuna event kubwa inakuja sasa hivi ya Miss na Mr Northern Zone katika kanda kaskazini, na tunaambiwa kabisa kwamba washindi hapa wataenda kuchuana sana washindi wa vyuo vya Tanga, Moshi, Arusha na Manyara. Unahisi washindi hapa ndo washindi wa Miss Kaskazini?
Yeah, exactly kabisa.
Wewe unajua vyuo, unajua chuo cha Tengeru, unajua Makumira, wana warembo wa yeye Arusha Technical, unawaambiaje sasa wakae?
Naomba watulie, maana MoCU tuko juu.
Mko juu?
Yeah.
Sio kama mko juu kwa sababu mleta nani hii jinako au mko juu warembo tutawaona wa kutosha.
Sisi ni warembo kiufupi, si unaona hata mimi.
Ila kweli hawa. Oh, hii ni taarifa mbaya sana kwa vile ambao mko mnacheki event ya leo. Bwana, event imenona kinoma. Hasa unaambiwa sister kwa urembo wake huyu ni audience. Je? Nimalizie. Je? Mamisa unawaambiaje?
Je, mami, si kama mimi tu.
Hivi.
Niko hivi. Mami.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.